Priscus Jacob Tarimo atafuatiwa na Mheshimiwa Anatropia Theonest.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa nafasi hii ulionipa ili na mimi niweze kuchangia kwenye taarifa hizi za kamati zetu tatu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kwanza niseme ninaunga mkono mawazo yote na mapendekezo yaliyotolewa na kamati zote, kwa sababu nimeona wamefanya kazi kubwa kwa niaba yetu. Kwa hiyo mapendekezo ya kamati zote kwa ujumla, PIC, LAC pamoja na PAC, ninayaunga mkono 100% na niwapongeze sana kamati wenye viti, makamu wenye viti, makatibu pamoja na wajumbe wa kamati zote. Wamefanya kazi kubwa kwa kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu kwa ujumla wake utakwenda kwenye ushauri. Yaani naongezea kwenye yale mapendekezo ambayo kamati zimetoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, na nitatumia mifano ambayo mingi wenzangu wameshaigusia na mingine mingi nitaileta mbele yako Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye ripoti ile ya PIC, nianze kwenye lile eneo la makampuni, mashirika na taasisi ambazo hazifanyi vizuri. Hazifanyi vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilishawahi tena kuchangia kwa mwelekeo huu ambao nauleta leo kwamba cha kwanza tuhakikishe watu wanaokwenda kusimamia katika mashirika haya, katika organization hizi ni wabobevu kwenye taaluma inayohusika. Yaani kama leo nitolee mfano kiwanda cha ngozi pale Moshi, Karanga International Leather Industries Limited, inatakiwa anayekwenda kuwa mkurugenzi mkuu pale awe mbobevu kabisa wa masuala ya ngozi, masuala ya production, lakini masuala ya marketing awe anafahamu. Hawezi hata siku moja ukamchukua mtu ambaye hakuwahi kuuza hata mafuta taa, hajawahi kuuza hata kwa kubadilishana, hata kitu chake binafsi kilichochakaa, unampa kiwanda kikubwa kiingie kwenye soko, kishindane, kilete faida, aweze ku... Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Nataka niseme, angalia wenzetu sekta binafsi wanavyotafuta ma CEO wao. Mtu anayekuja kuwa top pale Vodacom ni mbobevu, kama sio moja kwa moja kwenye telecoms, lakini ni mbobevu kwenye biashara. Iweje sisi tuchukue mtu labda na A zake za chochote twende tumwambie asimamie pale kiwanda cha ngozi? Kile kiwanda, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumewekeza zaidi ya bilioni 150 tena za kutoka huko NSSF kwa kushirikiana na magereza. Kinatakiwa kiajiri watu 10,000. Nakwambia mpaka leo kimeajiri watu 250. Wanaletaga pea mbili tatu kila mara nasema kwenye makongamano. Sio kabisa nia ya kuanzisha ile. Sio kusudio kabisa. Na kwa njia hiyo hatutakaa tufikie full capacity. Ikiwezekana kama basi tumeamua hatuajiri hivyo, basi tuuze share kama tulivyouza TPC kiwanda cha sukari, tulivyouza TBL, tulivyouza share benki ya NBC na maeneo mengine ambayo yanafanya vizuri. Lakini vinginevyo tutabaki hapa miaka 10 inapita. Haiwezekani umempa mtu kiwanda kinatakiwa kitengeneze vitu kiuze, alafu unalipa mshahara kwa ruzuku. Yeye ni nini kitamfanya ahakikishe kinafanya kazi? Ni nini kitamsukuma? Kwa sababu mwisho wa mwezi mshahara utakuja wake na wafanyakazi wengine, auze asiuze. Leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimama hapa, sekta ya ngozi iko katika hali mbaya. Ngozi inayopatikana Tanzania leo inauzwa kwa zaidi ya 95% inauzwa West Africa kama chakula. Yaani tumefikia hapo, ngozi inayotoka Tanzania 95% inauzwa West Africa kama chakula. Vile viwanda vichache vinavyo operate kama Himo Tanneries hawapati tena ngozi, kwa sababu kama inauzwa kama chakula, uchunaji wake nao hauwi wa makini tena, wanaacha huko nyama kidogo na nini, ambayo haifai tena hata kwa utengenezaji wa leather products.
Sasa industry nzima inakufa kwa sababu hata viwanda tulivyo navyo haviangalii kule ambako tunaweza kupata raw material. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana haya mashirika, kwa mfano tuende kwenye shirika lingine tu. Tunaongelea leo Posta, Tanzania Postal Corporation. Leo watu wana struggle kutuma vifurushi mikoani kwa kupitia mabasi, na una vifurushi vitatu vinne unataka kutuma kwenye mikoa tofauti. Kwa mfano huko pale Moshi, cha kutuma Dodoma unaenda Shabibi, cha kutuma Mwanza sijui unaenda kwenye basi lingine. Kwa nini TPC, Tanzania Postal Corporation, isijikite, aje mtu wa kibiashara, hata kama tutamchukua kule DHL au sehemu nyingine, aje mbobezi wa kutuma vifurushi, achore namna tutakavyotuma vifurushi nchi nzima. Ukiwa kwenye mkoa wowote, sio vifurushi mpaka mizigo. DHL leo wana ndege, wana mandege, wana mameli kwa sababu ya vifurushi tu. Tunaanza na vifurushi vidogo vidogo, bahasha, tunatoka kwenye bahasha tunakwenda mpaka kwenye makontena haya ya ndani, yeah? Leo TRL wameanza hizi treni. Tuhakikishe kwamba TPC wanaweza kuwa na behewa moja, kwa sababu tumesharuhusu kwanza, yenyewe ni ya serikali, lakini tushabadilisha sheria tukasema sekta binafsi iweze kuwekeza kwenye reli, waweke mabehewa pale la mizigo linavutwa. Tunahakikisha kwamba network ya mizigo, hili shirika litatengeneza faida, litatengeneza ajira, litaleta hela serikalini. Lakini leo tumekaa, lina ofisi nchi nzima, zimepigwa vumbi, watu wanaenda pale, hata kuziripea haiwezekani. Hiyo network kuitumia tu. Tena tunaweza kuanza kwa kutumia network ya sekta binafsi ya usafiri kwanza, kabla ya kununua usafiri wetu. Kusafirisha magazeti, tuseme posta itafanya magazeti yafike on time. Wewe ukisha produce kitu chako kiko Moshi, kiko sehemu gani, kitafika sehemu yoyote. Lakini leo tumeweka watu wanalipwa kwa ruzuku, tunasema shirika linaleta hasara, na wakati market iko fluctuated. Mheshimiwa Mwenyekiti, twende kwa mfano kiwanda cha sukari Mkulazi. Nishai kusema kimeanza juzi, ni cha serikali. Mimi nataka niwaambie, sio kwamba ninakiombea mabaya, lakini kwenye ushindani kwenye soko tutarudi kule kule tulikokuwa TPC, mpaka tutafute tena wabia tuwape. Sasa kabla ya kusubiri huko, kwa nini sasa tusianzishe mchakato wa kuhakikisha kwamba tunapata competitor mwingine ananunua share zetu pale, anasimamia vizuri, tunapata gawio, ajira zinakuwa vizuri. Tutasubiri mpaka tuambie imeleta hasara mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, ndio turudi. TTCL ilimzaa leo Airtel, imetoka TTCL. Lakini wakati TTCL ina hiyo miundombinu yote, kipindi hicho chote zimeshakuja kampuni ngapi zimeanza, zimefanikiwa na zinafanya kazi. Sisi TTCL hasara tu, hasara tu. Sasa hivi na mkongo wa taifa hasara tu, hasara mpaka lini? Kwa nini tusitafute namna ya kuuza share au ya kutafuta watu competent wafanye kazi, wawekewe malengo ya muda waweze kuleta faida? Kwa hiyo kuna maeneo mawili hapa. Moja, njia mbili za kufanya. Either tutafute watu ambao ni competent, wapewe uhuru wanaotakiwa na sio wapewe hela. Yale mashirika yana resources, yana assets, yanaweza kwenda benki yakakopesheka, yakafanya kazi, yakajilipa mshahara, yakaajiri watu na yakaleta faida serikalini. Hiyo linawezekana, wala hatuhitaji kuwa na watu ambao wataleta labda teknolojia ya ajabu. Na mimi niwaambie, mashirika yote tuliyobinafsisha, wanaokuja kufanya kazi pale top ni wachache sana. Wengine wanaajiri hao hao watu wetu ndio wanafanya kazi huku chini na matokeo ni mazuri. Pale top tu kwenye brain wanakuja brain wachache hapo juu, lakini huku chini ni watu wetu wanafanya kazi, wanasimamiwa vizuri na productivity inaongezeka, faida inaongezeka, na kwa kweli tutaona tija. Tuna shida ya ajira. Serikali haiwezi kuajiri watu wote Tanzania. Haya mashirika yanaweza kuajiri na akaisaidia sana serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo ni eneo moja ambalo nimesema niliongelee kwa undani. Lakini kwenye ripoti hiyo ya PIC, ukiangalia mahesabu na mwenendo wa Benki ya Maendeleo ya TIB yanatia hasira. Hela iliyowekwa, namna ilivyokopeshwa, hasara ilizopata. Wakati huo huo ukiangalia upande wa pili, balance sheet ya CRDB, Faida za kutosha, tena commercial. Ukiangalia NMB faida, mpaka benki ndogo ndogo zinatengeneza faida. Ukijiuliza ni nini, maana yake ni yale yale competence ya watu tunayoweka. Lakini kingine ambacho amekiongelea ndugu yangu Richard Sanga, kuingiliwa kwenye maamuzi na serikali. Mikopo, kampuni haijakidhi vigezo, simu inatoka serikalini, huyo apewe huo mkopo haraka, ni mdau. Hatuwezi kutoboa hata tufanyeje. TIB ilitakiwa iwe mkombozi leo wa sekta binafsi, kuwasaidia haswa wazawa, lakini TIB imekuwa uchochoro, hela zinaingia pale zinatoka, watu wanakopeshwa. Nakumbuka industry ya maua pale Arusha, tukahakikisha na pale Namanga ioperate masaa 24, maua yataenda nje, horticulture industry. Tumechukua hela tumezitupa pale, tumefunga kila kitu, mashamba yako pale hayana kazi, lakini kwa sababu ya kuingiliwa katika maamuzi. Tungeweka CEO kwa qualification anazotakiwa nazo, tukampa na malengo, leo TIB ingekuwa ina mtaji mkubwa na ingekuwa imewasaidia Watanzania wengi sana na ingeendelea kusaidia watu wengine na sekta binafsi ingeendelea kukua kupitia kwa benki ya TIB. Kwa hata kama tunafikiria kuwekeza hela pale, tuioperate based on merit na sio vinginevyo. Na serikali ikae pembeni kabisa, wala isiingilie kwenye maamuzi yake. Na mwisho nataka kusema tu, yani tukishafanya hivyo maanake bodi inakaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu hakuna matokeo, vunja. Wako Watanzania wengi wenye akili, wamesoma, wenye uwezo. CEO amekaa pale, umempa malengo miezi mitatu, minne, mitano, mwaka haja deliver, aondoke. Contract based. Tutaweka watu competent na tutapata matokeo mazuri sana kwenye haya maeneo, na tutamsaidia sana rais katika kupunguza tatizo la ajira na tutapata hela nyingi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoke kwenye PIC niende LAC. Hapa napo kunayo shughuli nzito sana, lakini hii ripoti yote inatakiwa kila kipengele tukifanyie siku yake ndio tutaitendea haki, lakini hatuna hiyo luxury ya muda. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kipengele namba 233 ambapo tunaongelea ni manunuzi, sura ile ya 410 pamoja na usimamizi wa mikataba. Hapa ndio shimo la kuchomea fedha za serikali. Kitengo cha manunuzi kwenye local government na usimamizi wa mikataba kwenye local government, ambapo tunapeleka zaidi ya 70% ya fedha yetu ya maendeleo ya budget kuu. Hapa ndio mahali ambapo hela inapotelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi tumeshindwa kabisa kabisa kutengeneza mfumo ambao unajua kwamba bati la alaf geji hizi bei hii kwenye mkoa huu, kwenye wilaya hii, kwenye wilaya hii, simenti bei hii, bei hii na vitu vingine, tukawa tuna fixed price angalau kwenye hizi materials zinazotumika sana, badala ya kuacha watu wanatenda tu, tunasema anayetenda wa chini, anayetenda wa juu sijui ndio apewe. Tumeshindwa kweli kujua bati la alaf, bati la alaf, bati la nje, bati la hivi, geji hizi, tuka map nchi nzima tukajua bei zake, vile vitu basic tukajua kabisa bei zake, tukahakikisha tuna control hata kwenye ujenzi tu. Tunashindwa hiyo kama nchi kabisa. Na tena tukaweka emphasis kwenye local products, kwamba bati la alafu hapa, bati linalotengenezwa Tanzania, bati linalotoka hapa, bei yake kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Kigoma, kutoka kule Mbeya mpaka Arusha, tujue bei. Tunapopeleka mradi tayari tuna estimates sisi wenyewe mkononi. Hilo linashindikana, lakini tunaacha sera ya manunuzi inatuumiza, kesho inatuumiza, na sisi wenyewe tupo kila siku tupo. Mimi nafikiri tuitendee haki hii nafasi.
Mheshimiwa Priscus, malizia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa bado nina mambo mengi sana hapa kwenye swala la manunuzi, lakini niishie hapo tu. Kwa kumalizia basi, hata angalau wakurugenzi kwenye miradi tuwe na kipimo cha kuwapima. Tusisubiri tu mradi umeshashindikana tunaenda tunatoa taarifa mradi umeshindikana. Kwa kuna vipimo kwamba mradi huu muda umalizike kwa muda, value for money, lakini kila kitu kiende kwa wakati. Tunashindwa. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, haya mambo tunaweza kukiamua wenyewe na sisi ndio tutakaotunga sheria, sio wengine. Hatuwezi kumlalamikia mtu yeyote hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Priscus Jacob Tarimo.